Kwa majina naitwa Amur Saif Abdalla, ni Technical Director wa Amur Auto Electronics. Amur Auto Electronics ni wataalamu ambao tunajihusisha na masuala ya umeme wa magari pamoja na programming za magari kama funguo pamoja na control box za magari. Na vile vile leo tuko na Mazda CX-5. Imekuja hapa ina tatizo la DPF, yani diesel particulate filter. Unajua magari mingi sasa hivi, magari ya kisasa yote yanakuja na mifumo ya diesel particulate filter, na hii mifumo si kwa ajili ya kutumika hapa Afrika, na ndio maana haya Mazda mingi yaliokuja hapa Tanzania mingi ni ya kutumika Europe na nchi nyingine, na ndio maana unaona Mazda kama hii ya South Africa utaikuta haiji na mfumo wa diesel particulate filter, haiji na mfumo wa DPF. Kwa nini? Ni kwa sababu South Africa wao mazingira yao tofauti na nchi za Ulaya, na wao sheria zao ni kama za kwetu sisi zinafanana. Kwa hiyo magari yao wao wameamua kuyatengeneza bila particulate filter kama hizi Mazda ambazo watu wanazinunua kwa wingi, na ndio maana hizi Mazda zikinunuliwa zikija Tanzania zinakuwa zinasumbua mifumo ya DPF kama particulate filter. Na sisi ama Amur Auto Electronics tumeenda kupata train ya hii mifumo ya DPF nchi za nje. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wanateseka sana na mifumo ya DPF, AdBlue pamoja na EGR katika gari zao. Na kama unavyoona hapa nimepokea Mazda imekuja na matatizo ya DPF. Hii gari imekuja hapa haina nguvu, inakunywa sana mafuta, inatoa moshi, haichange gear vizuri, na yote hayo ni dalili ya kwamba DPF inakuwa imekufa au imeharibika. Na tayari hapa unavyoona tumeshaitengeneza na tutamkabidhi mteja muda sio mrefu baada ya kulirudishia ili filter, kwa sababu tayari tumesha remove zile filter, yani zile particular filter tumeshazi remove na tumeshazitoa na tuna delete. Kwa sababu unajua watu wengi sana wanauliza kwa nini nyinyi mna delete hamurekebishi? Ya, ni jambo zuri sana ambalo anatuuliza. Kwa sisi kama nilivyosema awali, kwa sisi Tanzania hii mifumo haiko rafiki na sisi, na ndio maana wenzetu South Africa wanatengeneza wenyewe wao hizi gari, na huzikuti hizi gari zikiwa na mifumo ya DPF, yani diesel particulate filter, inakuja plain, unaona eh? Na ndio maana sisi Amur Auto Electronics tumekuja na mifumo kama ya South Africa ambao wamekuja nayo, ambao gari zao ziko plain hazina DPF, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenzetu ili mradi wataponunua magari yao yawe ya kisasa, yale ambayo ni BMW, Range Rover, Toyota Land Cruiser, BMW, zozote zile, Audi, Volkswagen. Ukija hapa Amur Auto Electronics tunao teknolojia ambayo tuna mitambo ya kisasa kabisa ambayo tunaweza tukatoa kabisa mifumo ya DPF bila kuharibu engine ya gari yako, kwa sababu kuna mifumo mingine ukitoa unaweza ukasababisha gari kuongeza ulaji wa mafuta, lakini ukija hapa tutarekebisha mifumo ya DPF, tutaondoa gari, itachange gear vizuri na itarekebisha vizuri kabisa mifumo yote ya engine pamoja na ya gearbox. Huduma hii tumeileta hapa Tanzania kwa sababu tumeona Watanzania wengi sana wanapata tabu, wanaagizia watu kutoka nchi za nje kuja kurekebisha hii mifumo. Sisi hapa Amur Auto Electronics tuko Magomeni Mikumi, Dar es Salaam. Tunaweza tukakuondolea kabisa na tukakupa warranty hata wa miaka 10. Yana yote hayo ni kukuthibitishia kwamba warranty wa miaka 10 ni kwamba tuna uhakika na kitu ambacho tunachokifanya hapa Amur Auto Electronics. Tunawakaribisha sana nyote ambao mnasumbuliwa, nyote ambao mnasumbuliwa na DPF, EGR, catalyst au zile gari ambazo zinakuja na fault code za oxygen ambazo ni permanent fault. Ukija hapa tutaziondoa kwenye mifumo ya control box na tukaifanya gari yako ikaendelea kutumika kama ilivyokuja kutoka kiwandani. Tunakaribisha sana Amur Auto Electronics. Karibuni sana.
Mimi naitwa Alfani Mrisho. Gari hii ilikuja hapa kwa Amur Auto Electronics, ilikuwa na changamoto ya DPF. Tulizunguka zunguka huko, mafundi wengine wakashindwa kuirekebisha, matokeo yake ikataka kuua hadi turbo. Lakini nilipokuja hapa ndani ya masaa 4 gari ikatoka kama mpya. Wakafuta DPF, wakaweka non DPF file. Baadaye wakarepair turbo, sensor zote zikasafishwa, gari ikawa kama mpya ilivyotoka. Kwa hiyo yani na recommend. Kwanza bei zake ni rafiki. Tulivyofika hapa na kanipa guarantee. Kwa hiyo kaniambia bwana, likisumbua miezi 3 niendeshe, nikileta hapa ananifanyia bure. Kwa hiyo namrecommend kila mtu aje. Yaani hapa kama una magari ya diesel ambayo yana mfumo wa DPF, Yani sehemu yoyote njoo hapa, suluhisho lako yani gari hailali. Kwa maana magari kama ma Range Rover, Land Rovers, Nissan hizi, Kwa ujumla gari zote yani za DPF ukija hapa yani solution ipo. Kwanza mashine zenyewe zilizokuwepo humo ndani amenipa tu, mimi mwenyewe nikaridhika. Nikaona mashine ambazo Ulaya wanatumia, Russia wanatumia, file zote anazo. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye amejizatiti na anaipenda kazi yake na yuko proud na kazi yake akiifanya. Maanake unajua mafundi wengine unaweza ukaenda mtu anataka hela alafu baadaye ukimletea gari ina tatizo anakuambia kitu kingine, wakati kile ambacho umekuja nacho hajakifanya kwa uadilifu zaidi au kwa ufundi zaidi. Kwa hiyo hapa yani nimeridhika. Satisfaction guarantee yani kwa customer.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.